Leo ningependa ukaweza kujiombea so that the glory of the Lord may be restored back to you. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Nataka kusoma neno katika kitabu cha Romans chapter 1 verses 21 and verses 22. Nataka ushike hii neno. Romans chapter 1 verses 21. Na usisahau hii ambayo tumeanza naye. E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi iliyo na uchovu na nini. Bwana apewe sifa. Haleluya. Okay, wacha tuangalie hii kwanza. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama yeye ndiye Mungu wala kumshukuru. Praise the Lord. Bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Amen. 22. Wakijinena kuwa wenye hekima, walipopumbazika. Bwana apewe sifa. Hii imeishia hapo. Although they claimed to be wise, they became fools. Hallelujah. Praise the Lord. 23. And exchanged the glory of the immortal God for images made to look like immortal man, and birds and animals and reptiles. Bwana apewe sifa. Nataka tukaweza kuangalia hivi, and exchange the glory of incorruptible God to an image made like corruptible man. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kuna wakati huwa tunabadilishanga utukufu wa Mungu, hata kana kwamba tunamjua Mungu, tunabadilisha utukufu wa Mungu na tunaanza kuweka maanani mambo yale Mungu mwenyewe yeye ameweka kwetu, tunayatia maanani kushinda Mungu mwenyewe. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Nimekuja kugundua wakati mwingine tunatiaga mambo mengine maanani. Bwana apewe sifa. Siku moja kuna mtu aliishi kuniuliza maswali, kunisumbua mambo mengi. Bwana apewe sifa. Lakini siku moja akawa amebarikiwa, na siku moja nikakaa nikamuuliza, kwa nini siku hizi unipigii simu kuniuliza maswali? Akaniambia kwamba, amen, haleluya. Akaniambia kwamba siku hizi niko busy sana. Amen. Hata kuomba siku hizi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu mara mingi nakuwaka kwa barabara, mara mingi nimechoka, mara mingi. Bwana apewe sifa. Sasa unapata ya kwamba hii verse ambayo ni 21 inasema, for although they knew God, they never glorified him as God, nor gave thanks to him, but their thinking became futile and their foolish hearts were darkened. Kuna wakati mioyo ya wanadamu inawekwa giza. Kwa sababu gani? They glorify what God has given them more than God himself who has given. Bwana apewe sifa. Na hii ni kitu nimeiona sana. Haleluya. Tunaitukuza, tunaiwekea maanani kushinda yule Mungu ambaye ameitoa. Haleluya. Tunaweka maanani kile sisi tunafanya. Tunaweka maanani sana kile tunafanya, kile kinatupatia faida, tunaiwekea maanani sana kushinda yule Mungu mwenye kuitoa. Bwana apewe sifa. Unapata ya kwamba nao hata kana kwamba tunamjua Mungu, hatumtukuzi kana kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana apewe sifa. They Glorify your God as God? Ah, amen. Unamtukuzaga Mungu wako kama Mungu? Kwa maana usipomtukuza kama Mungu, basi kuna shida moja gani? Bwana apewe sifa. Hallelujah. Aha, you will become foolish in your heart. Your heart will be darkened. Moyo wako utatiwa giza. Na ukiangalia watu wengi hivyo ndivyo wanakuwaga. Mioyo yao inakuwaga darkened. Their hearts become darkened. Mioyo yao inakuwaga giza. They don't see far. They don't see the power anymore. They don't see the glory anymore. Bwana apewe sifa. They don't see the grace anymore. Hallelujah. Their faith does not work anymore. They become fertile. Bwana apewe sifa. Ile imani inapungua, ile hali ya kungoja Bwana inaisha, ile hali ya kumjua Mungu kwa njia ambayo inafaa inapunguka. Bwana apewe sifa. Hali zingine zinakuwa sasa hata ni kawaida. Kwa sababu gani? When your heart becomes darkened, hallelujah, unaanzaga kufanya mambo kama mtu wa kawaida. Unashukanga kutoka kwa mtu wa imani, unaingia kwa mtu wa kawaida, na ukiwa mtu wa kawaida unakaa na giza kubwa sana, giza kubwa sana. Now you don't use the grace anymore, you use your intellect. Bwana apewe sifa. Kile unajua, ule ufahamu uko naye. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Sasa hutumii neema tena, not by the grace of God, but the grace of your knowledge. Bwana apewe sifa. Which is very dangerous, very very dangerous, kwa sababu inakuelekeshanga mahali utaanguka, inakuelekeshanga kuzimu, inakuelekeshanga mahali you become disappointed whether you like it or not. Kwa sababu gani? You did not glorify God as God. Bwana apewe sifa. Kuna mama moja siku moja aliishi kumlilia Mungu kwa sababu ya kudhihakiwa. Hakuwa na mtoto. She had 13 years of marriage bila mtoto. Bwana apewe sifa. Na katika ile hali ya kusumbuana, mume wake akaanza kutoka nje ya ndoa, na katika ile hali akawa amezaa watoto wawili wawili nje, naye sasa alikuwa anaambiwa atoke ule mwingine ingie. At the end of the day, Mungu akamkumbuka na akapata mtoto. Alikuwa anaishi kanisani kumlilia Bwana. Siku ile alipata mtoto akatulia. Bwana apewe sifa. Haonekani kanisani tena, haombi tena. Haleluya. Sasa kazi ni kutunza mtoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Sasa kiulizwa, wewe ulienda wapi? Ay, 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 ay. Niko na kazi mingi sana. Niko na kazi mingi ya kulea mtoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaenda hivyo, akaenda hivyo. Up to 7 years. 7 years. Bwana apewe sifa. Hatukuzi Mungu tena. Haleluya. Hafanyi Mungu kazi tena. Amen. Akipika kanisani, it is just by the way. Ni ile inaitwa just by the way. Haleluya. Anakuja amalize lisali moja, anaenda nyumbani. Haleluya. After 7 years alikuwa na mtoto kijana. The boy started complications. The boy started complications. Akienda hospitali kunasemekana hana ugonjwa, lakini mtoto mwenyewe ana converse each and every day. Akipimwa anafanywa kila kitu, akaendelea akaendelea, akaanza kumaliza mali yao. Every day mali yao ikaanza kuisha. At the end of the day, when things were so bad, akaanza tena kusumbua watu, maombi, sijui nini, sijui nini. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini akaamua siku moja Mungu kwa sababu ya huruma zake akamtumania Akamtumania kwa mtu mmoja wa Mungu akamwambia kwamba you are the problem. You are the problem because you have glorified what God has given you more than the God who gave you. Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Siku moja kuna dada moja aliajiriwa kwa kampuni moja na hakujua kwamba katika hiyo kampuni, kwa sababu ilikuwa kampuni ya Wahindi, wale Wahindi kwa mtu wote ambaye alikuwa anataka kupewa Sunday ikawa ni siku yake ya kupumzika na kwenda kuabudu. Kitu ya kwanza alikuwa anaambiwa kwamba Sunday ukienda kanisani Sunday, hiyo siku haitahesabiwa na utakuwa ukikatwa hiyo siku mara mbili, kwa sababu alikuwa anasema kwamba hiyo ndio ile siku alikuwa very busy, kwa sababu ilikuwa kampuni kubwa, ilikuwa inauza vitu hardware nini vitu kama hiyo. So weekend ndio alikuwa very busy, so Sundays ndio walikuwa wanauza sana. So every time alikuwa anaenda anasema ya kwamba Sunday hii sitakuwako. Sasa kwa nini? Akamwambia kwamba mimi nataka kwenda kuabudu na mimi siwezi nikaa. Na hata siku ile niliingia hapa niwaambia mimi ni Mkristo na siwezi nikakosa kwenda kuabudu. So jambo la kwanza akaambiwa kwamba Sunday, every Sunday if you are not here unakatwa siku ngapi? Akamwambia no problem, asema hakuna shida. Amen. Akaenda mwezi wa kwanza, akaenda mwezi wa pili, akaenda mwezi wa tatu. By the end of the sixth month akaitwa ofisi. Akaambiwa kulingana na vile tumeona, it's as if you don't require your services. Kwa sababu kila mwezi unakuweka kwa siku nne hauko. Na tukihesabu kwa sababu tunakatanga siku mbili, so 8 days in a week, in a month, haukuwage kazini. So we don't require your service. Ungesemaje? Alimwambia hakuna shida, kama nitawacha kazi kwa sababu ya kuabudu, I don't have any problem with that. The Lord will provide another one. Ule muhindi akamwangalia, akamuuliza nini? Akamwambia the Lord is going to provide another job for me. Muhindi akamwambia hata ile siku zote ambayo nilikuwa nimekukata nitakulipa zote na uache kazi. Akamwambia no problem, sina shida. Akamlipa zote. Pesa ya 6 months ile yote alikuwa analipwa, anakatwa 80 days for 6 months, zote akahesabiwa, na hiyo mwezi akapewa. Akaambiwa ende nyumbani. Akamwambia nimeshukuru kwa hizi siku ambayo tumekuwa na nyinyi, ni kwa sababu mmenipatia kazi na hamkunifukuza kwa sababu nimeiba. Kwa sababu hapa katika hii kampuni watu wengi hufutwa kwa sababu ya wizi na mambo kama yale, lakini mimi mmenifuta kwa sababu ya kitu kimoja, kwa sababu I honor my God. Muhindi akamwangalia akamwambia wewe enda. Dada akaenda, akafika kwa gate. Muhindi akampigia simu akamwambia enda urudi. Akarudi, akamwambia ningependa kukuajiri kazi, lakini nakupatia just one chance ubadilike. Na yule msichana akamwambia wacha niende nifikirie. Akaenda, akamwambia I've given you 7 days to think, then call me. Siku ya saba hata msichana hakumpigia simu. Muhindi akaishi akakaa kungojea simu, hakupiga. The following day, the eighth day, akampigia simu. Akamuuliza uko wapi? Akamwambia niko nyumbani. Akamuuliza ulipata kazi pahali pengine? Akamwambia hapana. Akamwambia kuja. Akaenda. Akamwambia this was just a test.
Nikufanye supervisor, kwa maana nimeona kwamba you love your God, you honor your God. Wewe ndio mtu ule ambaye tunataka sana, mtu ambaye ni mwaminifu kiasi ya kwamba anaweza akasimama mahali na uaminifu. Haleluya. Mimi waliona uaminifu wake, anakatwa siku hajali, anamaliwa hajali. Amen. Anafutwa kwa sababu ya uaminifu wake na Mungu hajali. Amen. Wakajua kwamba tungepata watu kama hawa. Amen. Kampuni yetu haingekuwa inasumbuliwa na wizi. Mtu ambaye ana Bwana apewe sifa, mtu ambaye ni mcha Mungu. That was the test. Sasa ikawa badala ya kufutwa, ikawa sasa ni kiwango ameinuliwa. Jina la Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Moyo wake haukutiwa giza. Haleluya. Siku ya leo, every Christian should know this. You should glorify God rather than what he has given you. Bwana apewe sifa, because he is the giver. Bwana apewe sifa. Kama hivyo Daudi alimwambia Mungu. Haleluya. Akamwambia Mungu, nitakutukuza wewe. Haleluya. Amen. Na utakuwa ukisikia sauti yangu kila asubuhi, every morning nitakutafuta wewe. Haleluya. Nitakuwa na kiu. Ni mara ngapi wewe umeshakuwa na kiu na Mungu? If there is no problem. Watu wengi wanakuwa na kiu na Mungu kukiwa na shida. Ha? Bwana apewe sifa. Mpaka unaye Mungu akifanya hivi, Mungu wangu, Mungu wangu. Utagikiri watu. Sio harakishe tu Mungu wangu. Kwa sababu saa hiyo kuna eh? Si kuna shida. Hata sio shauku saa hiyo. Shauku ni ile kiu, kiu. Bwana apewe sifa. Ha? Si unajua vile unasikiaga kiu wakati unahitaji maji ama kitu ya kukunywa. Bwana apewe sifa. That kind of craving, eh? Hallelujah. Lakini sisi tunataka itimizwe. Hallelujah. Hivyo ndivyo Mungu anatakaga wakati mwingine tuwe na kitu kinaitwa a godly craving. Godly craving ni kusikia kwamba I need this God. I cannot do without him. I cannot live without him. I cannot be able to stay far away from him. Ha? Nataka kusikia tu wakati wote ako karibu na mimi. Eh? Bwana apewe sifa. Amen. Ni kwa sababu usipojua hii jambo, Bwana apewe sifa. Haleluya. Mambo inabadilika. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mambo inabadilika. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo hata Bwana apewe sifa. It is good for you if you know God. Bwana apewe sifa. Continue to glorify him as God. Kama unamjua Mungu, endelea kumtukuza Mungu kama Mungu. Bwana apewe sifa. Na jambo la pili, haleluya, Mungu anaangaliaga the gratitude. Bwana apewe sifa. Vile unamshukuru. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yes. Verses 21 inasema hivi, although they knew God, they neither glorified him as God nor gave thanks to him. Nor give thanks to him. Haleluya. Ndio naonaga wakati mwingi tunaweza enda hata mwezi mzima, mwezi unaisha, hauendi mbele za Bwana hata na kushukuru kwa mdomo, hata husogezi hata dhabihu ya nini, ya shukurani. Kwa sababu gani? Bwana apewe sifa. Haleluya. You don't glorify your God. Huh? Hallelujah. If you want to honor your God, how do you honor your God? Huh? Amen. Biblia inasemaga ya kwamba, amen, honor your God with your substance. Bwana apewe sifa. We honor God with our substances. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anaangaliaga huyu mtu ananitukuzaga na kana kwamba ananitukuza, huwa ananishukuru. Bwana apewe sifa.
Huwa ananishukuru. Haleluya. Huwa ananishukuru. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ukishindwa na kufanya haya mambo, Bwana apewe sifa. Verse 21 inasema ya kwamba, haleluya, but their thinking became futile and their foolish hearts were darkened. Kwa hivyo moyo wako sasa, Bwana apewe sifa, unaanza kupotea, bali wapotea katika uzushi wao na mioyo yenye ujinga ikatiwa giza. Sasa unapata ya kwamba moyo wako umeanza kuingiwa na ujinga. Bwana apewe sifa. Na hakuna kitu kibaya kama moyo wa Mkristo kuingiwa na ujinga, kwa maana ukiingiwa na ujinga unaanza kuona mambo tofauti. You don't see the power of God anymore. You don't have the grace of God anymore. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. You don't understand the mercies of God anymore. All what you know is what you do. All what you know is what you see people doing. Hallelujah. Na ndio naona wa Kristo atakana kwamba Biblia tuambiaga ya kwamba msifuatishe mambo yenu kama ya mataifa, bado unapataga ya kwamba tunafuatisha. Tuna mara apewe sifa. Tulikuwa na nini hapa February? Kulikuwa Valentine's, ilikuwa Saturday. Sunday niliona watu karibu hakuni kuliwa kwa siku yaona. Bwana apewe sifa. Kisha na maana lina wareke ulimwengu kabati kuhoya no Valentine yabe rorwo wega kumenyeke kana nĩendetwo kana ndendetwo. Valentine. Jina la Bwana lipewe sifa. Kutukuza. Sasa ni jukumu ya kila mmoja wetu akaweza kujiangalia. Do I glorify so much what God has given me rather than God who gave me? Huh? Hallelujah. Mungu anapeaga mtu pesa, anakupa utajiri, unaanza kuabudu utajiri. Hallelujah. Anakupa mali, unaanza kuabudu mali, unasahau ni nani alikupatia mali. Anakupatia kazi, unaanza kuabudu kazi. Ha? Gwitũ makuona rũtha Ngai gwitũ. Hey. Bwana apewe sifa. Kwanyu kũ? Huko ni kwenu kweli? Bwana apewe sifa. Huko si kwenu, wewe ndio ulienda huko. Huko si kwenu. Kwenu ni kwa Mungu. Hallelujah. Na lazima ujuage ya kwamba before you get the right thing, there is a counterpart. Before you get the right things, there is always a counter faith. So it's for you to fight. Do I get the real one? Do I get the right one? Hallelujah. Amen. Sasa usipojua hivyo itakuwa ni shida, itakuwa ni tatizo. Bwana apewe sifa. Sasa nataka uombee moyo wako usiwe darkened. Ombea moyo wako usiwe darkened. Bwana apewe sifa. Don't exchange the glory of God. Do not exchange the glory of God. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kwa maana ukibadilisha kila Mungu anafanyanga anakuachilia hapa. Yeye ukuachilia ufuate tena na tamaa za dhambi zako na mawazo yako, anakuachilia ufuate kile unaonaga ni kizuri. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Anaachilia. Kuna mambo matatu kila Mkristo lazima angaliange ili akaweza kusimama katika imani. Kitu ya kwanza, Bwana apewe sifa, ni kitu kinaitangwa imani, faith. Bwana apewe sifa, faith. Jambo la pili, haleluya. Jambo la pili ni kitu tunaitanga nini? Kitu tunaitanga gratitude. Bwana apewe sifa. Kitu ya tatu ni patience. Na hakuna siku hata moja utapata breakthrough kana kwamba hujapitia the test of faith, the test of gratitude And the test of patience. Anytime you need a breakthrough, hallelujah, lazima ukutane na hiyo mambo, upende ukose kupenda, lazima ukutane naye, ujaribiwe katika majaribu kana kwamba. Amen, hallelujah. Gratitude ni Mungu amekutendea, na baada ya Mungu kutendea, do you give thanks? Is it? Unajaribiwa na hiyo. Hallelujah. Unajaribiwa na imani. Can your faith work? Amen. Hiyo uko na imani ya kwamba Mungu anaweza fanya jambo fulani, unajaribiwa. Hallelujah. Okay, lingine nalo, patience. Can you wait? Are you patient enough? Hallelujah. Patience. Bwana apewe sifa. Patience. Unaombea mwaka huu, hakuna kitu kinakuja. Unaomba mwaka mwingine, hakuna kitu kinakuja. Mungu anasema wacha atembee miaka 7 nione. Let me see. 7 years. Let me see. Bwana apewe sifa. Ndio akakamilike. Nataka huyo mtu akakamilike. Akikamilika kwa kuningoja, ataona nguvu zangu. Akikamilika, nitajionyesha kuwa mwenye nguvu kwake. So inakuwa ni patience. First year, second year, third year, fourth year, hakuna kitu kinafanyika. Amen. Elisha aliombea, Elijah aliombea mara